Aliwahi kuimba Remmy Ongala ya kwamba kifo hakina huruma, na hili limethibitika kwa watu wengi, haswa ambao wamekwisha kutangulia mbele za haki, pamoja na Mbongeni Ngema. Na leo hii tunamzungumzia marehemu Mbongeni Ngema aliyezaliwa Mei mwaka 1955. Huyu ni mtunga muziki wa Afrika Kusini aliyeanza kazi yake kipindi hicho na kujulikana hasa kwa igizo lake la muziki wa Sarafina ambalo likawa maarufu hata kule Hollywood. Mbongeni Ngema, huyu mtunzi wa sinema ya Sarafina, amefariki dunia kutokana na ajali ya gari ambayo ilitokana kipindi anatoka kuhudhuria msiba katika jimbo la jirani la Eastern Cape. Ngema ni Mzulu aliyekuwa akiishi Durban, jimboni kwa Wazulu Natal. Majimbo hayo ni majirani. Ngema baada ya sinema hiyo iliyotamba duniani na kupata tunzo ya Grammy, alimwoa mrembo aliyekuwa sterling wa sinema anayefahamika kwa majina Letraine Kumar maarufu kama Sarafina, na sinema iliyomshirikisha Marekani mweusi star wa Hollywood ambaye anafahamika kama Miss Masumbuko. Mbongeni Ngema ambaye alikuwa mtunzi alijulikana kama Mr. Sabela. Hata hivyo, Sarafina na Ngema walishaachana muda mrefu, lakini inaondoka na watu sana barabarani. Ndiyo hivyo tena, baada ya kufanya vyema tayari amekwisha kufariki mtunzi huyu Mbongeni Ngema. Nikwambie tu kwamba alipata umaarufu wa kimataifa katika miaka 1980 kwa tamthilia zilizosawili maisha ya watu weusi chini ya mfumo wa ubaguzi wa rangi ambao yeye alikuwa akiupigia kelele. Miongoni mwa kazi zake zilionyesha roho ya upinzani wakati wa utawala wa wazungu wachache. Familia yake ilipata kusema wakati akizungumza na moja ya vyombo vya habari. Ngema alijulikana zaidi kwa muziki wake wa Sarafina, ambapo baadaye ulibadilishwa na kuwa filamu iliyoigizwa na Whoopi Goldberg. Na huyu nilikwisha kukwambia hapo awali, lakini tu ngoja nikwambie kuhusiana na Mbongeni. Amefariki katika mgongano wa uso siku ya Jumatano jioni alipokuwa akirejea kutoka kwa mazishi katika mji wa Lusikisiki katika jimbo la Eastern Cape. Na hii inaelezwa kwamba ni zaidi ya watu 700 wamefariki katika ajali za magari nchini Afrika Kusini tangu mwanzoni mwa mwezi Disemba. Ngema alizaliwa mwaka 1955 kama vile nilivyokwisha kukueleza hapo awali, lakini alianza kazi yake kama mpiga gitaa msaidizi kabla ya kupanda jukwani katika tamthilia za maonyesho ya ndani mwaka 1970. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Bwigane TV, tunaendelea kumwangazia Ngema. Baada ya hapo, aliendelea na ushirikiano wa kuandika igizo la mwaka 1981 la Woza Aribeti, akimaanisha Inuka Aribeti, na hii ilikuwa ni kiroho kwa lugha ya Kizulu ambayo inawazia ujio wa pili wa Yesu Kristo wakati wa enzi ya ubaguzi wa rangi. Kazi hiyo ya kejeli ikawa alama ya ukumbi wa michezo wa maandamano ya Afrika Kusini nyumbani na kwenye hatua za London, New York kule. Akamfuata mtu anayefahamika Asinimali wa muziki Kizulu cha Hatuna Pesa, ambayo ilionyesha uwezo wake wa kipekee wa kiufundi kama mtayarishaji. Hii iliyofuatia Asinimali wa muziki ambayo ilikuwa na maana ya hatuna pesa ni miongoni mwa kazi ambazo zilifuatia, na kisha akaja na ushindi wake wa mwaka 1987, nani asiyeufahamu, Sarafina, uliowekwa wakati wa Maasai ya Soweto na kupeleka kwa hadhira duniani kote. Hali ya mapinduzi ya vijana wa Afrika Kusini ilibadilishwa kuwa ni sinema blockbuster mnamo mwaka 1992. Mwigizaji wa Afrika Kusini Sophie Ndaba alisema kuwa Ngema atakumbukwa kwa vizazi na vizazi. Baadhi ya tamthilia za Ngema baada ya ubaguzi wa rangi ulioisha mwaka 1999 ziliibua utata. Alitoa Sarafina 2 mwaka 1995 ili kuongeza uelewa kuhusu janga la VVU, yaani ukimwi, ambalo kwa kiasi kikubwa lilipuuzwa wakati wa ubaguzi wa rangi.
Iliagizwa na serikali mpya kwa gharama ya round pound kwa kiasi cha shilingi milioni 14, na hapa nazungumzia dola, kiasi ambacho kilionekana kuwa kikubwa na ambacho kilianzisha uchunguzi wa shirika la kupambana na rushwa la Afrika Kusini na ulinzi wa umma. Baada ya hapo, Ngema pia alijikuta katika mabishano ya mwaka 2000 na wimbo wake Amandia Wahindi wa Kizulu ambao ulishutumu jamii ya Wahindi wa Afrika Kusini kwa ubaguzi wa rangi na unyonyaji. Lakini nikwambie tu ya kwamba tayari Ngema amekwisha kutangulia mbele za haki, na Ngema huyu hatunaye tena. Hakika Bwana ametwaa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Bwigane TV, na hii ilikuwa ni taarifa pamoja na simulizi chache kuhusiana na Ngema. Usiache kusubscribe pamoja na kutani on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.